Pride.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Albabas. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha fedha bilioni 37 kwa ajili ya kufufua ujenzi wa kituo cha uzalishaji wa umeme kilichoanzishwa mwaka 1930 Kikuletwa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Katika mradi huo wa umeme unaosimamiwa na Chuo cha Ufundi Arusha, pameanzishwa tawi jipya la Chuo cha Ufundi Arusha chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600 watakaojifunza masuala ya ufundi wa umeme na vifaa vyake. Chuo hicho kimeanzishwa na serikali kwa lengo la kuzalisha wataalamu watakaotekeleza miradi ya kimkakati ikiwemo mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mradi huo umetembelewa leo na mkuu wa wilaya Hai Mheshimiwa Amiri Mkalipa aliyesihi utekelezaji wa mradi huo ufanyike kwa uzalendo kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya Hai. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha bilioni 37 kuzileta kwenye eneo hili la Kikuletwa kwa ajili ya chuo cha mafunzo ya umeme. Na kwa nini tunamshukuru Mheshimiwa Rais? Ni kwa sababu ya huu mradi uasisi wake ni 1930 ndio ulianza kufanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliibua wazo na kulitekeleza leo wazo la 1930. Kwa upande wa miradi, mradi ni mzuri sana. Tunawapongeza wenzetu wa Arusha Tech chini ya kiongozi wao mkuu wa chuo, wanasimamia vizuri mradi, majengo yamekwenda vizuri, viwango vimezingatiwa. Lakini sisi kama serikali tunaangalia tija itakayokuja kupatikana hapa, tija kwa vijana wetu, kwa sababu kwa intake moja hapa watasoma wanafunzi karibu 600 watakaokuwa hapa hapa, na hao ni wanafunzi wadogo. Lakini kuja kupata elimu jadidi ya umeme, hata kama una diploma, kuja kuongeza wafanyakazi wa TANESCO. Lakini kubwa kuliko yote, serikali ilijenga Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuzalisha umeme na kupunguza makali ya umeme kwa bei, lakini kuwafikia network ya umeme. Chuo hiki dhamira yake ni kutengeneza sasa vijana wa Kitanzania watakaofunzwa vizuri waende kwenye project kubwa ile, na bahati mzuri imeangukia kwenye wilaya yetu ya Hai. Sisi wananchi wa Hai, na kwa niaba ya wananchi wa Hai, kwanza tutatoa ushirikiano, lakini mbili, tutahakikisha rasilimali za hapa kuanzia watu, miundombinu tunailinda kwa nguvu zetu zote, hakuna kuhujumu miundombinu yoyote, lakini pia watoto wapate elimu mzuri, huo ni wajibu wetu. Na hili ndio lilotufanya tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Hai tuna deni kubwa kwake. Miradi mingi ya maendeleo yamefanyika, lakini huu ni mradi mkubwa zaidi, ni kwa sababu huko kwetu na tunajua vijana wetu wanazo sifa. Tumetoka kukagua VETA, wakisoma umeme certificate pale VETA, watakuja hapa kupata elimu jadidi. Hii itawatengenezea soko la ajira katika fani mbalimbali za umeme. Lakini mwisho tuwashukuru wenzetu wa Arusha Tech. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Ubunifu wao, wanazalisha vijana wa fani mbalimbali, wanafanya kazi kubwa na ushirikiano kati ya wao na sisi ni mzuri sana.
Musa Chacha ni mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha, na leo tuko wilayani Hai ambapo ndipo tunapojenga kampasi yetu mpya inayokuwa inafundisha masuala ya nishati jadidifu, na tayari tumeshaanza ujenzi, na ujenzi huu unatokana na mradi ambao serikali ilipatia Chuo cha Ufundi Arusha kujenga hiyo Center of Excellence hapa wilayani Hai kwa ajili ya kuandaa vijana wetu watakaofanya kazi katika shughuli nzima za nishati jadidifu. Na siku ya leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na uongozi mzima wa wilaya umekuja kutembelea mradi huu unavyoendelea, kwa sababu mradi huu ni mkubwa na asilimia 80 ya pesa ambazo tulipata tulipewa, asilimia 80 ya shilingi bilioni 37 inatumika katika ujenzi wa miundombinu ya chuo hiki. Na leo timu nzima ya wilaya imekuja kiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wametembelea na wameona kazi kubwa ambayo imefanyika. Mategemeo yetu ni kwamba kazi itakamilika mapema ili kusudi nchi yetu ipate kufaidika na uendelezaji katika eneo la nishati jadidifu. Ukweli kwamba huu mradi ulivyo ni kweli kwamba ni wa Tanzania, lakini dhana nzima ni ya East Africa, kwa sababu vituo kama hivi mahiri vipo Tanzania na pamoja nchi za Kenya na Ethiopia, na kila kituo kina jukumu lake.
Na jukumu ambalo lilipewa Chuo cha Ufundi Arusha, sasa kampasi yake Kikuletwa, ni kuandaa vijana mfano watakufanya kazi East Africa na Afrika hata duniani kote katika maeneo ya nishati jadidifu. Nishati jadidifu tunazungumzia kwamba ni ule umeme unaotokana na maji, umeme wa upepo, umeme wa jua na umeme unaotokana na biomass. Mpango mzima wa huu mradi ni kwamba utakapokuwa umekamilika hapo Oktoba mwakani, kampasi hii itaweza kuchukua wanafunzi 600 ambao watakuwa wanasoma kwenye nafasi ya ngazi ya cheti, diploma na pamoja na degree katika maeneo hayo. Lakini vile vile tuna center nyingi, tuna eneo jingine ambalo tumelitenga kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kuendeleza, maana tayari ni wataaluma katika eneo hilo, wanakuja hapa chuoni ili kupata mwendelezo wa maarifa katika maeneo ya nishati jadidifu. Na vile tutakuwa na wanafunzi ambao itakuwa ni short course ambayo tutakuwa tunachukua wanafunzi kwa muda mfupi na kuendelea.
Naitwa Engineer Sumbuka Joseph, ni site engineer CRJE. Tupo hapa kwenye mradi wa Kikuletwa, tunajenga mabweni ya wanafunzi kwa ajili ya chuo cha ufundi Arusha. Mradi tulianza toka mwaka jana mwezi wa 10, kwa mpaka leo almost tupo tumebakiza miezi kama miwili ya kukamilisha mradi kwa mujibu wa mkataba wetu ambao unatarajiwa kuisha mwezi wa 10 tarehe 26 mwaka huu. Na mpaka sasa tumeshafikia almost asilimia 75 ya mradi. Kwa hiyo tumebakiza asilimia 25 ambazo tunatarajia kuzikamilisha kama Mungu akijalia ndani ya hizi miezi miwili iliyobakia. Moto tulikutana nayo mwanzo kipindi tunaanza kufanya huu mradi, kipindi tunaanza kuchimba msingi, yani foundation ya majengo, tulikutana na mwamba ambao ulitusumbua, ulituchukua muda almost karibia miezi mitatu. Kwa ile changamoto ya mwanzo ndio iliyotulia muda, lakini kwa sasa hivi hamna changamoto yoyote.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.